Hii ni habari njema kwa mashabiki wote wa Young Africans, tuseme wananchi kiujumla. Hii ni taarifa njema kwao na ni taarifa ambayo wengi naamini kuanzia siku ya jana usiku basi mpaka leo watu wamekuwa na furaha, watu wamekuwa na furaha ambayo isiyokuwa na kifani. Yanga wameweza kuzitangaza jezi zao rasmi ambazo zinaenda kutumika msimu wa 2023 2024. Msimu huu sasa unaenda kuwa msimu ambao jezi za Yanga basi zimeweza kubadilika kutoka zilivyokuwa za awali, basi hivi zimekuja tena kwa namna nyingine. Tujue anaweza kuzitengeneza basi jezi za Yanga huwa ana fikra kubwa na ana think capacity kubwa, maana yake anachoweza kukifanya basi ni kikubwa. So siku ya jana basi klabu ya Yanga iliweza kutangaza jezi zao mpya huko nchini Malawi, ambapo walienda kwa ziara ambao waliweza kualikwa na rais wa nchini Malawi. Sasa siku ya jana wale wakati wapo katika halfa fupi ya kukaribishwa ndani ya Ikulu, basi waliweza kutoa jezi mbili ambazo moja ilikuwa njano, nyingine ilikuwa ya kijani, ambazo waliweza kuzitoa, na moja ilikuwa imeandikwa Rais Samia, nyingine ilikuwa imeandikwa Dr. Laz, maana yake ni rais wa huko nchini Malawi. Sasa siku ya jana basi Yanga waliweza kuzitangaza jezi zao usiku wa jana. Kwa siku ya leo basi zimeweza kupatikana kwa uharaka na kwa ufanisi mkubwa kwa bei ya shilingi 40,000 tu, ambazo ndio shilingi za Kitanzania zinaweza kupatikana jezi hizo. Aliyeziandaa jezi hizo ni Sheria Ngoi ambaye ni ndo anayezitengeneza jezi za Yanga au ndo designer wa jezi za Yanga. So zina kifani na namna ambazo zinaweza kuonekana namna hiyo. Nitakuachia video clip uweze kuona alivyokuwa akizungumza na akielezea jezi hizo zenye kila aina ya rangi. Maana kuna rangi za aina tatu, kuna kijani na kuna njano na kuna nyeusi ambayo tunaweza kuijua. Sasa zote zina tafsiri zake na zote zina maelezo yake ambayo ameweza kuyatolea na ameweza kuyaeleza kiufupi na kiundani. Pia nitaweza kuweka video basi pia ya mashabiki ambao baada ya kupata uzi huo ni wapi ambao walikuwa na kuyasema na wapi na yapi ambao wameweza kuyaongea. Hii hapa ni Kasi Media, Kasi Update, tupo kupa update zote ambazo zinaendelea kujiri katika kiwanda kizima cha burudani cha soka. Ila kupa update zote ambazo zinaendelea kujiri, na tukumbuke kwamba siku ya leo tena basi vyuma vinaendelea kushuka katika vilabu mbalimbali, vinaendelea kutangaza. Tusubirie kwa Yanga ni yupi atakayeenda kutangaza. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.
Siku usiseme tu jezi, sema jezi za Ikulu. Nipo na akili.
E bana, oya.
Akili nyingi mtu wangu. Umepoa kwanza.
E bana, na wewe umepoa.
Umekula hizo pia. Na mimi nimepoa.
Na wewe umepoa.
Basi wote tumepoa.
Niwape siri watu wengine. E bana, usihangaike sasa hivi kwamba utapata wapi mahari ya kwenda kuoa. Wewe chukua hii jezi vizuri, ifunge vizuri kwenye boksi nzuri, peleka kama mahari unapewa mke. Kwanza GSM ametuonea huruma sana. Kwenye hii jezi anatuuzia 40,000 kwa bei ya nakwambia hii hadhi ya hii jezi kiukweli ingekuwa Ulaya hii jezi ingeuza hata dola zisizopungua dola 1,000.
Kweli, kweli.